Imani yenu na umoja wenu. Hongereni sana. Na tunamshukuru pia padri mlezi wenu amekuja kushuhudia hili tukio muhimu la kusimikwa viongozi wenu wa vikarieti na viongozi pia wa kanda. Tumkaribishe Padre Ernest. Basi tumesikia mengi sana wakati wa mafundisho, hasa wajibu wako kama katekista, wajibu wako kama Mkristo na wajibu wako kama Mkristo mfuasi wa Yesu. Nisingependa kuongea mengi sasa, lakini machache sana kutoka kwenye masomo tuliyosikia. Somo la kwanza ni hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo sura ya 2 aya 42 na kuendelea. Nimeichagua somo hilo makusudi kabisa ili kuwakumbusheni wajibu wenu. Tumeona kwenye mafundisho wajibu wenu kama katekista, na wajibu mkubwa kabisa tuliona ni kuishuhudia imani. Kuishuhudia imani kwa maneno, kwa matendo na kwa maisha yenu ya kila siku. Jumuiya hii ya kwanza ya waamini walikusanyika wakasali pamoja. Wakasali pamoja. Wakatafakari neno la Mungu pamoja. Neno la Mungu. Wakasaidiana kiroho na kimwili. Mambo mengi walisaidiana, kuna aliyetindikiwa. Lakini pia walimega mkate pamoja. Na mitume waliwaongoza hawa jumuiya ya kwanza katika majukumu hayo. Na ninyi kama tulivyoona, basi ni Wakristo ambao mmeitwa kwa lengo hilo la kufundisha. Na tumeona zile kazi kuu nne, na kazi ya kufundisha imani, na kazi ya kuwalea wale mlioaminishwa, na kazi ya kuwaongoza si tu watoto, hata waamini wengine. Lakini la mwisho ni hilo, kushuhudia imani yenu kwa maneno, kwa matendo, kwa maisha ya kila siku. Kumbe hicho ambacho jumuiya ya kwanza ilifanya ndio kazi unayokabidhiwa, si tu kuwaongoza watoto na kuwafundisha watoto, lakini kanisa lote linawatazama ninyi kuwafundisha na hasa kuishuhudia ile imani. Na tumeona misingi ile mikuu minne ya imani. Msingi wa kwanza au nguzo ya kwanza ni sala. Napaswa mafundisho ya watoto na jamii yote kusali. Lakini ninyi kwanza msali ili mpate nguvu kutoka kwa Yesu. Na asiyesali ni kama debe tupu. Kumbe watu wanatamani wasikie kwako unasali na wafundishwe na wewe kuhusu sala, kuanzia shirika la Watoto wa Yesu, watoto wa komunyo, kipaimara, kwenye jumuiya na hata pia kwenye vigango na maeneo unayofanya kazi. Maisha ya sala. Lakini la pili nini? Tumeona nguzo ya pili, neno la Mungu. Neno la Mungu. Maanake mwafundishe watu kuhusu Biblia, maandiko matakatifu. Neno la Mungu ni nini? Ni nini? Neno la Mungu lina faida gani? Na kwa nini kusoma na kutafakari neno la Mungu? Kwanza ninyi Yako mengi kumuhusu Baba Mtakatifu, yako mengi kuhusu Bikira Maria, yako mengi kuhusu masakramenti, yako mengi kuhusu maadhimisho mbalimbali ya kwenye mapokeo ambayo hayajaandikwa kwenye maandiko matakatifu. Watu wanapaswa wayasikie kutoka kwenu, na ninyi kwanza myaelewe vizuri mapokeo ni nini, ili mwarithishe imani kwa watu. Lakini mwisho, maisha ya sakramenti. Maisha ya sakramenti, na kazi yako kufundisha watoto na watu wote sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kitubio, watu wapende kuungama, sakramenti ya Ekaristi Takatifu, watu wapende Ekaristi Takatifu, sakramenti ya kipaimara na hata sakramenti ya ndoa. Wale mnaoandaa kwa sakramenti mbalimbali, basi mwafundishe kweli haya mafundisho ya sakramenti. Huo ndio wajibu wenu kwanza kabisa wa kuwa mashahidi wa imani. Kumbe jumuiya ya kwanza ilisali pamoja, walisoma neno la Mungu na kutafakari pamoja, walimega mkate pamoja, na walisaidiana kiroho na kimwili, maana yake waliishi damu na upendo kweli. Ndio wajibu wenu makatekista, popote mlipo, ndio wajibu wenu, ndio kazi yenu. Naomba mkatekeleze hili mkiwa waaminifu kweli kwa hilo neno, hasa kwa huo utume, lakini zaidi sana basi mkatimize wajibu huo wa kufundisha, kulea, kuongoza na kushuhudia imani. Ndicho tunachowaombea kwenye misa hii. Somo la Injili nimelichukua kutoka Injili Takatifu Yohane hiyo sura ya 10 kuanzia aya ya 11 na kuendelea. Lengo hasa ni kwenu viongozi mnaosimikwa leo na ninyi wengine ambao pia ni walezi na viongozi. Yesu alikuwa mchungaji mwema na anatufundisha sote kuwa mchungaji mwema, na tunapaswa tumtazame Yesu aliye mchungaji mwema. Sifa za mchungaji mwema, Yesu aliwajua kondoo wake vizuri, aliwafahamu kabisa wote, tena kwa majina. Katekista wafahamu watoto unaowafundisha, watoto wa Yesu wa komunyo ya kwanza kipaimara wafahamu tena kwa majina. Usimwite mtoto wewe njoo hapa wewe, wafahamu vizuri kwa majina. Ni Valeriani, ni Joisi, ni Angelita, ni Venansi, wafahamu kwa majina. Ufahamu pia tabia zao na mapungufu yao na mazuri yao, wafahamu vizuri. Ni watoto wako, umeaminishwa na umekabidhiwa, kama vile Yesu alivyowajua kondoo wake na wajua walio wangu nao wanijua. Sina shaka watoto mnaofundisha wanawafahamu, mnaowahudumia wanawafahamu vizuri, hiyo sina shaka, lakini wewe wafahamu. Na ninawaasa mara nyingi sana sana sana, tembeleeni wale wagonjwa, wale wagonjwa wametembeleeni mara kwa mara, watembeleeni, watieni moyo, waombeeni na wasaidieni kukua kiroho na kimwili. Muwajue pia wagonjwa wako wa mtaa wako, wa kigango chako kwa majina. Yaani ukipigiwa simu usiku, katekista, nimeambiwa kuna mgonjwa wa jumuiya Mtakatifu Isidori amezidiwa, je, unamfahamu? Ndio padre, huyu mgonjwa huyu anaitwa fulani. Uwafahamu kwa majina wagonjwa wa kigango chako na mtaa wako. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu aliwajua kondoo wake, wao walimjua, waliisikia sauti yake. Sina shaka pia mnaowafundisha Uhai wake kwa ajili ya kondoo. Maana yake alikuwa tayari kufa kwa ajili ya kondoo. Kazi ya katekista ni wito, ni wito kutoka kwa Mungu wenye lengo maalumu la kutoa katekesi kwa watu mbalimbali. Ni wito, na kama ni wito, wakati mwingine usitegemee mshahara sana. Unaweza usipate hata mshahara, lakini ujue ni wito, lazima ujitoe kweli, na ukijitoa kweli Mungu atakulipa. Hata kama utalipa mshahara kidogo, Mungu atakulipa kwa namna yake, kwamba unatumia masaa yako, muda kwa ajili ya watoto, Mungu atakulipa. Yesu alijitoa kikamilifu kabisa. Jitoe kikamilifu kabisa kwa ajili ya utume na kazi uliyoaminishwa. Niwaombeni makatekista, nendeni mkatimize wajibu wenu. Tazameni Yesu kama mfano wa kuigwa. Nendeni mkae waaminifu kwa kazi mnazozifanya, mkae watii kwa viongozi wenu, mapadre, walezi wenu, lakini zaidi timizeni wajibu wenu. Kwenye mafundisho nimewaambia baadhi ya mapadre wanashindwa kufanya kazi na makatekista kwa sababu hizo mbili: ukosefu wa uaminifu na ukosefu wa kujituma. Nasema uaminifu, maadili yako yakoje? Yakoje? Kumbe naomba kweli mkatekeleze utume wenu. Mapadre wanawahitaji sana, na mara nyingi wananiambia padre, ongea na makatekista wetu, ongea nao padre, waambie na hili, wawe waaminifu, wawajibike, wajitume, wawe watii, wasiangalie marupurupu zaidi, yani wasiweke pesa mbele. Ndilo ninalowaomba, ndio wosia wangu kwenu. Kwani viongozi, waunganisheni makatekista, wawe na muda wa kusali pamoja, mkae pamoja, kama ni kila mwezi mkae pamoja msali, lakini pia muangalie pia mahitaji ya kila katekista, ili mshauriane, muongozane, muombeane, mtiane nguvu, na mara kwa mara basi mje mbele ya Yesu, mchote nguvu kwa Yesu. Tunaombea neema.